Karibu nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa za kimichezo na maanisha hapa Voice Kitaa TV. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na mshambuliaji raia kutokea nchini Ghana ambaye kwa taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyo anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, raia kutokea pale nchini Ghana. Huyu si Bernard Morrison ila ni mchezaji mwingine ambaye Yanga wamemweka kwenye rada za kuweza kuinasa saini yake kwenye dirisha dogo hili la usajili. Nikukumbushe tu kwamba dirisha litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, ndio siku rasmi ambayo dirisha dogo litafunguliwa na kuweza kutoa nafasi au kuweza kutoa fursa kwa vilabu mbalimbali kuweza kuangalia kwamba ni eneo lipi wanahitaji kuweza kuongeza mtu au kuweza kufanya maboresho kidogo. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inatajwa kwamba itafanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo ndani ya kikosi chao. Hivyo hii ni wazi taarifa zinazotajwa kuwahusisha wachezaji mbalimbali zimeendelea kuweza kuitaja Yanga au Yanga wamekuwa wakihusishwa moja kwa moja na nyota hao. Sasa raia huyo kutokea nchini Ghana nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo Yanga inazungumziwa na huko ambako alipo kwa hivi sasa, wao pia wamesemaje au wanasemaje kuhusiana na mchezaji huyo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha tu. Lakini tufuate Voice Kitaa TV kwenye Twitter, vile vile kwenye Instagram tunapatikana huko. Haya, dirisha dogo la usajili ndio habari ya mjini kwa hivi sasa, au ndio taarifa nyingi zinazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya usajili ambao unatajwa, huku nyota mbalimbali pia wakiwa wanahusishwa kuweza kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, na hii ni kutokana pia na mapungufu iliyoweza kujitokeza, mengine ambayo yanaonekana wazi, lakini mapungufu mengine ni ya kiufundi. Kwa hiyo ambao wako ndani wao ndio ambao wanajua kwamba eneo fulani kunatakiwa kuweza kufanyiwa marekebisho kwa kiwango gani. Yanga huwezi kuacha kuitaja ukizungumzia swala la usajili, kwa sababu wapo nyota ambao wanazungumziwa kwamba wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wengi walitarajia kwamba wangeweza kukionyesha, lakini imekuwa tofauti. Na taarifa zilizopo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wasiopungua watano huenda wakatemwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa taarifa zipo ambazo zinamhusisha nyota ambaye ni mshambuliaji raia kutokea nchini Ghana, Steven Sey, kuweza kujiunga na Yanga katika dirisha dogo hili la usajili, na ametajwa kwamba klabu yoyote ambayo inamhitaji inatakiwa kuweza kufikia mwafaka mzuri wa kuweza kukutana na wamiliki wa mchezaji huyo. Vinara wa ligi kuu bara, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kuwa kwenye mpango wa kuweza kumsajili nyota huyo Steven Sey ili kuweza kuimarisha safu yao ya ushambuliaji ambayo inaonekana kuwa butu kwa hivi sasa. Na safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Michael Sarpong katika ligi kuu bara imefunga mabao 6 kati ya 17 yaliyofungwa na timu hiyo, huku Sarpong akiwa amefunga mabao 4 mpaka hivi sasa. Akizungumzia kuhusiana na taarifa hiyo, mwenyekiti sasa wa klabu ambayo Steven Sey anaichezea kwa hivi sasa, naizungumzia klabu ya soka ya Namungo. Mwenyekiti wa klabu hiyo ya Namungo Hassani Zidadu amesema kwamba licha ya kwamba Sey kuwa na mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo, lakini wapo tayari kuweza kumwachia kwa timu ambayo itaweka mezani dau nono, au kwa timu ambayo itaweka fedha nzuri, basi wao watakuwa tayari kuweza kumwachia. Amenukuliwa hapa, anasema hivi: tunasikia hizo taarifa za baadhi ya klabu kuhitaji huduma ya Steven Sey, lakini mpaka sasa hakuna klabu ambayo imekuja rasmi mezani kwa ajili ya mazungumzo ya kufanya biashara ya uhamisho huo, lakini hata mchezaji mwenyewe hatujamwambia kama hajatuambia kama amepata ofa yeyote. Lakini ningependa pia kuweka wazi kwamba bado tuna mkataba wa miaka 2 na mchezaji husika, lakini hilo halizuii biashara kuweza kufanyika. Hivyo kama kuna timu itaonyesha uhitaji wa huduma yake, tunawakaribisha mezani na tutakuwa tayari kuweza kumwachia Steven Sey kama tu klabu inayomhitaji italeta ofa inayoeleweka na kufuata taratibu stahiki za usajili. Tutakuwa tayari kumwachia Steven Sey kama tu klabu inayomhitaji italeta ofa inayoeleweka na kufuata taratibu stahiki za usajili. Ni kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Namungo Football Hassani Zidadu kuhusiana na Steven Sey ambaye anatajwa kwa hivi sasa kuweza kuindwa na Yanga au kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Sey ana mabao mawili kwenye kombe la shirikisho ambayo alifunga kwenye mchezo wa awali dhidi ya Al Rabita ya Sudani Kusini. Lakini mchezo huo ambao ulichezwa uwanja wa Azam Complex, nafahamu Namungo aliweza kumpiga mtu tatu, na baadaye mchezo wa marudiano haukuchezwa, Namungo ndiye amepewa ushindi. Kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Steven Sey ndiyo huyo nyota mshambuliaji kutokea katika kikosi cha Namungo, anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na kauli ya Namungo ni kwamba wao wapo tayari kuweza kumwachia kijana huyo raia kutokea nchini Ghana, licha ya kwamba bado wana mkataba na mchezaji huyo, lakini amesema kwamba hilo halizuii kuweza kufanya biashara au kuweza wao kumuuza kwenda katika timu nyingine. Kwa hiyo hata wao watapata faida hapa, wanaangalia pia jinsi gani ambavyo watafaidika. Kwa hiyo milango iko wazi. Big up kwa Fatuma Mahungo. Fatuma Mahungo anasema Mwenyezi Mungu amesema ukiniomba nakupa. Mwenyezi Mungu naomba utujalie timu ya Yanga tupate ushindi msimu huu na ujao pia. Haya, nafikiri alitaka kusema kwamba wapate ubingwa, lakini sawa, ameombea pia ushindi, sio mbaya. Lakini pia anasema haya sawa. Anasemaje hapa? Ameandika, anasema wakifanya usajili wa dirisha dogo mbona watawazwa ubingwa mapema sana, watatawazwa, nafikiri ameandika hivyo, ubingwa mapema sana, ameandika Halidi Hatib. Lakini pia asante kwa John Atanas, anasema ndio hivyo, tunamalizia mzunguko wa kwanza kwa kishindo. Haya bwana, watu wa Yanga hao. Lakini Bernard Wilberforce anasema haya, asante Bernard Wilberforce kwa kile ambacho umeweza kuweza kukiandika. Biga pia kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruhusa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, na umwambie kwamba Voice Kitaa TV ndiyo sehemu au ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa hizi za kimichezo.
Wape salamu.